Wakati wa kura za maoni yalikuwa ni maswali kawaida tu ya kumjenga mgombea. Walinifuata wakasema kwamba kijana, maswali yako yamekuwa mazito.
Kama sisi humu ndani tumeambiwa kwamba nyumba nzima sasa hivi tupo kwenye hatari.
Ni baadhi ya wananchi wakilalamikia baadhi ya wagombea wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu waliowalaumu kutowaunga mkono katika mchakato wa uchaguzi.
Mwisho wa siku tuliombana msamaha, kwambia mambo ya siasa ndivyo yalivyo, kwa sababu hata ukiangalia hata uchaguzi mkuu na wenyewe.
Vipi mzee, mabomba kutoa maziwa nchi nzima?
Jamani, naomba muulize maswali ya kiutu uzima. Mabomba kutoa maji.
Siku chache kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika Novemba 27 nchini, mratibu wa uchaguzi mkoa wa Tabora Elihuruma Nyela akizungumza na CGFM alitoa tahadhari kuhusu swala hilo.
Kweli inaweza ikawa mgombea amesimama afa kaulizwa swali ambalo unaona la kumdhalilisha, swali la kumgusa katika maisha yake binafsi, kwa sababu kama ni swala la maendeleo hawezi kukasirika, kwa sababu umesema utatujengea barabara au utatusaidia hiki na hiki, atakasirikaje? Lakini kama akienda kwenye masuala yake binafsi ya maisha yake, lazima ataona ni kitendo kibaya. Kwa hiyo tunawasihi wananchi, hata kama ni maswali, basi waulize maswali yanayolenga maendeleo, na siamini kama mtu anaweza akauliza swali ambalo ni la jamii afu mtu akakufuata akakuniuliza kwa nini ulisema nitaletaje maji katika eneo langu.
Lakini tahadhari hiyo haikuzingatiwa. Baadhi ya wananchi ambao majina yao yamehifadhiwa wamesema kuna wagombea waliwafuata majumbani mwao kuwalaumu kwa kuuliza maswali wakati wa mchakato wa kuwapata wagombea ndani ya vyama na hata wakati wa kampeni.
Sasa yale maswali kwa namna moja ama nyingine wenyewe aliwapa challenge, wakahisi labda ni kejeli au haya maswali ni mazito ya kuwafanya wapiga kura wasituchague. Walinifuata wakasema kwamba kijana, maswali yako yamekuwa mazito, yanatusababisha sisi tunakosa kura.
Kama sisi humu ndani tumeambiwa kwamba nyumba nzima sasa hivi tupo kwenye hatari.
Wanakupa vitisho,
Nikaambia hivi, sisi hatuwezi tukafanyaje tukaa kwenye hatari.
wanaanza kututishia amani, wanatuambia hatutoishi kwa amani hapa ndani.
Baadhi ya waliokuwa wagombea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wamesema kumfuata mpiga kura nyumbani na kuanza kumlaumu sio sawa.
Kwa jina naitwa Flora Peter Nyakasi. Yaani mtu anayeulizwa swali alafu baadaye anaenda kumfata sio mzoefu wa siasa. Mfano mimi kwa changamoto niliyoipata, nimepata mambo mengi sana. Sijawahi kumfuata mtu, sijawahi kugombana na mtu, na wote naongea nao vizuri. Hiyo ndio siasa. Tunapoingia kwenye uchaguzi huwa kuna makambi. Tunapomaliza uchaguzi tunavunja yale makambi. Tunakuwa wote kitu kimoja.
Naitwa Jamali Selemani Nasoro. Haipendezi na sio haki kabisa mgombea kumfata mwananchi. Wananchi kuuliza maswali ni haki yao. Kwa hiyo maswali yakiwa ni magumu au ni mepesi, haipaswi mgombea baada ya kampeni kwisha kumfata mwananchi yeyote aliyeuliza swali liwe gumu au jepesi.
Hata hivyo, wananchi waliolaumiwa wamesema kuuliza maswali katika mchakato wa kuwapata viongozi au kutomuunga mkono mgombea ni kitu cha kawaida, ni katika harakati za kupigania maendeleo.
Mwisho wa siku tuliombana msamaha, kaambia mambo ya siasa ndivyo yalivyo, kwa sababu hata ukiangalia hata uchaguzi mkuu na wenyewe watu wananadiana kwenye majukwaa, wanapondana sana, wanaelezana maneno mazito, lakini mwisho wa siku uchaguzi, kiongozi anachaguliwa, anakuwa kiongozi wa wote, tofauti zetu zinatoka, maisha yanaendelea.
Kwa sababu sisi hapa tuko Tanzania, tuko kwenye nchi ya uhuru, lazima tufanye kile ambacho tunafanyaje, tunachopenda.
Na amani, na tumeambia hiyo ni haki.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishina msaidizi mwandamizi wa polisi Richard Abwao amesema ni vyema sasa kutoa taarifa katika jeshi la polisi pindi wananchi wanapotishiwa, na jeshi hilo litafanya uchunguzi kwanza kabla ya kuchukua hatua.
Kama walizungumza kwa maana ya kulaumiana, yanaweza kuwa ni mazungumzo, lakini kama hayakwenda kwenye kiwango cha kutishia amani. Lakini kama kulikuwa na namna ambayo inapelekea kwenye vitisho, jeshi la polisi ni chombo chunguzi. Kwa hiyo kwenye matukio ya jinai kama yakifanyika likiwemo la kutishia, yaripotiwe kwenye vituo vya polisi. Lakini kazi yetu ya msingi tutachunguza kwanza kujua ukweli wa hili jambo, kwa sababu mwingine asije akataka kutumia nafasi hiyo pengine kutaka kusingizia wengine na kutaka wengine wakamatwe kwa sababu mbalimbali.
Uchaguzi wa serikali za mitaa nchini ulifanyika Novemba 27 mwaka huu na tayari viongozi hao wameanza majukumu yao baada ya kuapishwa wiki iliyopita.